Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Naam, naitwa Isaac Stumai Eladi, mtangazaji wa KB TV kutokea Nyarugusu Camp. Leo niko B1 kwenye kipindi cha mtaa kwa mtaa na nitakuja kupiga story na Masela. Yo, inakuaje?
Fresh, mambo anasemaje babu?
Poa, inakuaje?
Mambo yako fresh tu.
Inakuaje?
Good kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi jina langu maarufu naitwa Ambendo.
Ambe ndo. Mishe vipi?
Kama kawaida babu.
Poa, na nafikiri hapa tuko wapi? Waeleze watazamaji wetu hapa tuko wapi na tunafanya nini?
Hapa si tuko zetu Villa Park, hapa kijiji maarufu sana. Nahisi watu wengi wanakifahamu hiki kijiwe hapa. Niko zangu B1 hapa Villa Park. Na tunakusikiliza wewe kama ulivyokuja unasema kwamba ni mtaa kwa mtaa, kwa hiyo ndio maana tunakusikiliza wewe, kipi kilichokuleta?
Aya, poa. Nafikiri ni kuhadisie kidogo kuhusiana na TV hii. Hii inaitwa KB TV, yani kwa kirefu Kaka Benja TV. Imeanzishwa Kanada mwaka wa 2019 mpaka mwaka jana 2021 ikaingia hapa kambini, na kipindi chetu hichi kinaendelea na kitazunguka kambi nzima kwa kupitia mtaa kwa mtaa. Kwa moja kwa moja niombe kukuuliza swali, hivi de village wako nani?
Anaitwa Dimwemwe.
Kabla ya Dimwemwe alikuwa nani?
Mimi kwa majina yake mimi siwezi nikayapata kwa muda, kwa sababu labda alikuwa na jina lake maarufu ambalo alikuwa analitumia ndio labda mimi nalijua, lakini kwa jina lake la undani zaidi mimi silifahamu.
Litumie ile la umaarufu wake.
Alikuwa anajulikana kama Mzee wa Mbweka, Mzee wa Mbweka.
Aya, poa. Ngoja nimuulize aliyoko hapo pembeni yako swali. Mtu akisema maakuli anamaanisha nini?
Mtu akusema mahakuli kweli alikuwa akimaanisha ni muda wa kula na ni chakula ambacho mtu anaweza kutumia kula. Ndio alikuwa akimaanisha mahakuli. Lakini maana yake kubwa alikuwa anagusia sana ni chakula kile kinapikwa kama vile wamepika wali, ndio alikuwa akitumia sana mahakuli.
Sawa, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Amrisho, lakini kwa jina maarufu ambayo navuma na navuma kwa jina Kichwa Mpanga Dodoksa Mvirigile Baba Kulubadani.
Aya, Baba Kulbadan. Tuko hapa na tumekufuata hapa kupiga story na wewe. Nini unawaambia mashabiki zetu wa KB TV?
Mimi mashabiki wa KB TV nimefurahi kwanza kwa kuona kuja kututembelea hapa katika kijiwe chetu cha Villa Park, maeneo ya kijiji chetu B1. Kwa upande wangu mimi nimefurahi sana, sijui kama wewe kenye kilikuleta, sijui unataka kutuulizia nini. Yaani tunakusubiria wewe kenye kilikuleta ili tupate moja mbili tatu ndio tunajua kisi gani tutaweza tukawaambia.
Ndiyo, mimi nimekuja hapa na ni kipindi ni mtaa kwa mtaa, na nimekuja kuwafahamisha TV yetu kwa sababu humu kambini ilikuwa haijafika na imefika muda si mrefu. Kwa tunapita mtaa kwa mtaa kuwafahamisha watu TV yetu. Hii TV yetu inahusika na masuala mengi ya kimichezo, burudani, na pia tutakuwa pamoja na wale ambao watakuwa wanataka tu kutoa taarifa zozote kutokea hapa Nyarugusu na kuzipeleka nje ya nchi ya nje ya kambi ya Nyarugusu. Kwa niombe tu wataje watu watatu ambao ungewasalimia ambao wako Marekani.
Kwa mimi upande wangu watu watatu ambao anaweza kuwasalimia, wa kwanza anaweza kaitwa Kashindi, mwingine anaweza kumsalimia Mapenzi pamoja na Munga, na wapa hai sana wakiwa huko Marekani.
Sawa, ikitokea unapewa nafasi ya kuhama kijiji cha B1 kwenda kijiji kingine, uko tayari?
Mimi kwa kweli kwa upande wangu mimi siwezi kuwa tayari kwa sababu kijiji hiki kimenifundisha mambo mengi sana. Na nikisema nitoke humu nihame kijiji kingine, sidhani kama naweza nikaenda kujifunza nini. Kwa upande wangu mimi siko tayari kutoka katika kijiji changu.
Ndio, tuhadisie ulichojifunza kwenye kijiji chako hichi cha B1.
Kweli kwa upande wangu mimi nijifunza kwa kijiji cha B1, kwa nimejifunza kuwa na utaratibu na kuwa na akili ya utafutaji. Kwa sababu tunapoikaa vijana wengi tunafundishana jinsi gani kutafuta hela. Hata japokuwa tuko maisha ya kempu, tuna maisha ya kuunganisha hapa na hapa, lakini nashukuru Mungu sana. Tunashauriana kama sisi tuko hapa kwa hiki kijiwe tunaikaa, lakini hapa tuna saluni ambayo kila mtu na kila kijana akifika hapa anafundishwa jinsi gani ya kujifunza kufanya ile kazi ya mikono.
Ndio, moja kwa moja niseme niko hapa na ni saluni. Nikipita mitaani watu wanasemaga pale kwenye kijiwe cha Villa Park vijana wako pale tu hawana kazi, wanaikalia kufanya mambo ya umbea. Wewe unachukuliaje mtu akikwambia neno kama hilo?
Unajua mtu aishakuwa maarufu kwa kazi yake, lazima maneno ya watu wengi yatakuwa mengi sana. Na ukishakuwa mtu maarufu lazima ukwambie hivi.
Haya, poa. Neno moja la kumshauri de village wako wewe kama kijana wa Ben.
Mimi kwa kumshauri de village wangu, kwanza mimi naweza nikashukuru Mungu sana na naweza nikampa Mungu azidi kumbariki kwa kazi ambayo anafanya kwa kujali wa vijana. Lakini kitu kingine naweza nikamshauria kama vile de village wetu aangalie gisi gani ya kuishi na vijana sasa hivi kwa kutokufata yale maneno ya watu watu. Unajua maneno ukifuata watu watu hauwezi ukaishi na vijana vizuri. Yaani kwa upande wangu mimi naweza nikamshauri ajitahidi kutuhimiza na gisi kwa tupa nguvu kama sisi vijana kufanya kazi na kuwa watafutaji katika kijiji.
Asante sana. Neno moja kwa mashabiki wetu ambao wanaangalia KB TV kwa muda huu.
Kwa neno naweza kawaambia kama vile KB TV, mimi nimefurahi kwa kuona KB TV kufika hapa kuja kututembelea. Na naweza nikakuomba Mungu azidi kuwabariki, na ningeomba watu wengi sana wasiojua Villa Park wangejitahidi kuhusisha hapa kama vile vijana kuliko kujihusisha na kazi kama vile kuikaa mitaani. Kuna wengine wa vijana wanaweza kaikaa mitaani kazi kunywa pombe kufanya nini, lakini ukifika hapa Villa Park lazima unaweza kufunguliwa akili na ukatafuta na kwa kuwa ukafundishwa hata kazi ya kufanya kazi nyingine ya mikono kama vile kutafuta kupata ulaji wako.
Na waambie mashabiki wetu wa KB TV wasisahau kusubscribe channel yetu ili wao wa kwanza kupata video zetu zinazotokea hapa kempu na nje ya kempu.
Poa poa, kama kwa upande wangu mimi mashabiki wa KB TV naweza nikawashauria mjitahidi sana kutafuta channel hii kwa sababu ni TV ambayo ni mpya kwa kufika hapa kambini, na ni TV ambayo kwa upande wangu mimi nimefurahia sana kwa gisi mnatembea mtaa kwa mtaa, kijiwe kwa kijiwe, kwenda na hojiana na kuongea na watu. Hicho nimeshukuru sana na naweza nikakupa Mungu akubariki.
Haya, poa. Na nafikiri nimemwona hapa mkubwa au mwanzilishi wa kijiwe cha CEO wa kijiwe cha Villa Park. Moja kwa moja ngoja nimuulize tu maswali ambayo tutamalizia nayo. Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mzima.
Nakuaje?
Ni harakati ziko fresh.
Ndio, nafikiri wewe ndio mwanzilishi wa hii Villa Park. Imeanza mwaka gani?
Tunaweza kusema Villa Park tuna muda kidogo, ni kitu cha kumshukuru Mungu. Villa Park tulianza mwaka 2014 mwezi wa 10 mpaka leo nahisi ni kama miaka 8 hivi kama sijakosea. Tupo kwenye Villa Park hapa.
Ni changamoto gani unakutana nazo kuanzisha kijiwe na kinadumu miaka yote hii?
Changamoto ni nyingi, unajua kama mkazi wa hapa unakuwa unaona vilaza ndio wanatusumbua sana, ndio changamoto kubwa ambazo tunazozipitia kusikanika na vilaza. Watu wanapenda vya bure bure sana. Wale vijana unakutana wanataka kuweka ujamaa sana kwenye kazi, wale vilaza wanatusumbua sana.
Neno moja kwa hao vilaza ambao wanawasumbua hapa kwenye masuala ya vijiwe.
Vilaza naweza nikasema wajitahidi kidogo kuwa wanajishughulisha ili kidogo wanakuwa wanaleta mchango, maana hata na mimi hapa kifaa kinapoharibika inatakiwa nifanyeje, ninunue kingine. Hasa kama bwana Yunusi, bwana Janti wanapenda sana kuombaomba vya bure sana hao, inatakiwa wajitume. Unaona,
Vizuri sana. Tuko hapa na niseme hamna shida yoyote ambayo imeshakukuta kwenye hichi kijiwe chako hapa.
changamoto tunazipata kweli. Unajua, unapokuwa kwenye kitu changamoto zinakuwa, unaharibikiwa, unatukanwa, unavurugwa na watu tofauti tofauti. Kidogo hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo la kuvumilia. Unaona, sio kila siku utategemea matunda.
Ya, wape salamu watu watatu ambao wako Poto.
Mtu wa kwanza kabisa naweza nikamsalimia ambaye yuko nje ni bwana Peti Mauzo ambaye ni mdhamini wangu mkubwa. Yupo Waziri Mapezose na kumuona hapo, na bwana Bistro. Hao ni watu muhimu ambao nataka, unaona.
Ndiyo, ni kuombe tu waambie neno moja au ambao umewataja,
Naomba kidogo hao ambao nimetaja wadhamini wangu akina Peti Mauzo, akina Mapezose Waziri, kidogo wajaribu kujumuika na kuangalia.
na itakuwa vizuri tukiwa pamoja nao. Ngoja niseme waambie mashabiki zetu wanaotuangalia muda huu wasisahau kusubscribe channel yetu hii ya KB TV ili waendelee kukaa nasi kwenye channel yetu pendwa.
Okay.
Ningeomba watazamaji ambao mnaniangalia hapa na ikiwa nahojiwa na KB TV, jaribu kujiungeni na TV. Ni TV bora, inaelimisha na inasaidia sana kusambaza upendo katika jamii yetu. Mngejaribu kugonga pale kwenye kipengele cha subscribe, ukiona pale kengele gonga pale KB TV.
Asante kwa muda wenu. Mlikuwa nami Isaac Stumai Eladi wa KB TV tokea Nyarugusu Camp. Bye.
Hii ni KB TV Online. Baklasi. Ni yetu sote.